أحسنت. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله نبيه الوفي الكريم ونحن على ما قال ربنا وسيدنا وخالقنا ورازقنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا ولي الأمر علينا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعلنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمالنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. بسم الله الرحمن الرحيم. Darasa yana tuliangalia mushrikin. Darasa leo tuangalia masala ya hedhi na wanawake. Na hili darasa muhimu sana hasa kwa wanawake. Matatizo ya wanawake wao ndio wapatoka na hedhi. Lakini licha kuiuliza hedhi, hata kuitaya kwa jina lake hawataki. Ukwambia ada mwezi, Mungu ameitaya kwa jina lake ndani ya Qur'ani. Sasa ya manake wana adabu zaidi kuliko Qur'ani. Hawaitai ada mwezi, hii ni hedhi. Hakuna ada, hakuna mwezi. Na ile ya pili ni nifasi, na ya tatu ni istihadha. Basi sasa wanawake hawataki masala hedhi wala haulizi. Wanawake masala yao muhimu ni matanga na eda. Hufaa kufanya hili, hufaa kupika bajia, hufaa kupasua kuni, hufaa, hapo mashallah utaulizwa swali hata wakati mwingine utastaajabu. Wengine kuuliza hasa hufaa kuwashataa mwanamke akiwa na hedhi. Na yote masala hayana maana yote. Masala muhimu kwa wanawake ni hedhi. Yana matatizo sana. Na hizi aya zimekuya na alhamdulillah tutazieleza kadiri mustataa. Na yale mengine ambako tumeyawata ni maana hedhi haimaliziki. Ikiwa wanazuoni masala ya mwanamke mwenye hedhi mutahayira au mubtadia, kama Ibn Hajar al-Haytami ameeleza zaidi ya magombo 10 kwa njia mbalimbali. Al-Imam Nawawi ameeleza sijui mara ngapi na haikuelezeka. Asoeleza kwa urefu hedhi ni mwenye Fath al-Muini. Na alipoulizwa, nilikuwa yeye kuandika yua Kiarabu lakini kuzungumza ni mzito. Mbona kutueleza masala ya hedhi kwa urefu? Akana rijalu ma yahidh wan nisau ma yasal. Wanaume hawapati hedhi na wanawake hawaulizi. Akatumia lugha kama hiyo, arrijalu ma yahidh wan nisau ma yasal. Wanaume hawana hedhi na wanawake hawaulizi. Na lazima wanawake wayujue masala, huharibia swala zao, huharibia ibada zao. Kwanza tueleze hedhi yenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia wayasalunaka anil mahidhi, ule upataji wa hedhi ambaye itoka mastari. Hakuambia yasalunaka anil hedhi, mahidhi, ile hedhi yenyewe ilikana. Hedhi ni damu aswadun ladhiun muhtadimun yakhruju ala sabili sihhati min almar'ati. Bas, hedhi ni damu nyeusi zaidi kuliko damu nyingine, ladhi huchoma, muhtadimu iliyoviva, yakhruju yatoka ala sabili siha, na mwanamke una afia min almara, mwanamke ndio apata hedhi, hutoka kwa njia. Mwanamke akipata hedhi ndio alama una afia. Mwanamke akitopata hedhi kuna mushkili, ima hana afia au na mimba au mpaka mwenyewe atazuia mwenyewe nyingine. Kwa sababu hiyo mwanamke akipata hedhi kwa mezani ndio alama ya afia, na mwanamke akitopata hedhi ni alama kuwa ni mgonjwa. Na hedhi aqalli sinni tahidhu fihi almar'a 9 sinin, miaka chache apata mwanamke hedhi miaka 9. Mwanamke aweza kupata miaka 9 hedhi na miaka 10 akashika mimba. Alimamu Shafi alikuwa anakumwona mwanamke umri wake miaka 21 amesha kupata muyukua. Amemwona hasa umri wake miaka 21 na unamuyukua.
Amr bin As na mwane Muhammad walikuwa tofauti miaka 10, na ule kashabu lake ni zuri, ule shabu lake ni ovu. Akasasa ule kijana onekana ni mkubwa wa baba. Masala hupatikana na hukoma lini? Ima hukoma kwa safia au kwa nyaka. Kuna wengine hukoma kwa nyaka 50, watu ambao kwamba ishio kwenye joto na nini. Wengine hukoma kwa nyaka 60. Mwanamke kitimia miaka 60 mara nyingi hawapati hedhi. Akiongezeka huwa ni afya yake mzuri. Na hedhi ni damu ambayo kwamba huya kwa wakati, dauratul hedhi. Na akali yake kama tueleza watu na fikihi ni yaumun wa laila, ni mtana na usiku, usiku na mtana. Kwa ufupi saa 24 mwanamke. Na zile takatu zipatikanazo baina hedhi huwekale ni hedhi, si lazima imiminike namna hii, la, bora itoke tu katika masaa 24. Na ikimiminika huwa pia atakaiangaliwe. Hata leo kwamba Rasulullah, inni la athuju thaja, mimi naimimina kama kumimina mai hedhi. Akaambia basi angalie iendelea namna gani, kwa sababu saa 24 ndio akali sini tahidhu fil mara. Siku 6 na 7 ndio ghalib mpaka 10. Kwa madhhabi ya Shafii ameshika 6 na 7 tu, kwa Abi Hanifa ameshika mpaka 10 yaweza kupatikana. Na aqallu tuhuri baina alhaidhataini ni 15 yawman, uchache wa tahara baina hedhi mbili ni siku 15. Ikiingilia katikati matatizo huwa kuna damu alistihadha, na damu istihadha ni yakhruju ala sabili almaradh, kwa sababu ya maradhi, kwa sababu ya maradhi. Mwanamke akiwa na maradhi ndio hupatikana istihadha, na hupatikana istihadha na hukumu zake tutazieleza. Mwanamke wale kina Fatima binti Abi Hubaysh, kwa hadithi ilikuwa ndani ya Sahihaini, akamwambia Rasulullah, inni imra'atun ustahadhu, mwanamke anapatikana istihadha, damu ya maradhi. Afaadau salata, niate sala? Akamwambia la, usiate sala, lazima uitahirishe kila wakati kipindi cha sala. Mwanamke akiwa na istihadha, kila kipindi cha sala itahirishe, hata kama una udhu lazima itahirishe. Ni kama mwenye salis, kisonono, mtu ameanza na kisonono cha mkoyo, kisonono cha damu, kisonono cha riahi. Maana kuna wengine riahi hazizuilii. Basi watu kama hawa hawafai kutawadhi mpaka ungie wakati. Wadukhulu alwaqti lidaimi alhadathi, na kuingia wakati kwa mwenye hadathi ya milele. Lazima mtu akiona una kisonono au na istihadha, mwanamke damu ya maradhi, atawadhe kila wakati. Sasa ikiwa ni damu ni ya hiyo ni muhtada, ikiwa matatizo atashika ada yake, haangalii tena tarehe. Zamani alikipata siku 6, siku 24 tahara mathalan, ghafla imeingia matatizo, imekuwa hutoka mfululizo, atashika ile ile siku 6 na 24. Mutahayira, hapo ndo tapambanua damu ya hedhi na damu ya nifasi. Damu ya hedhi ni nyeusi zaidi au nyekundu zaidi. Damu ya istihadha ni kudra, vumbi au sufra, rangi ya manjano. Ikiwa damu zimetoka damu mbili, ile ambayo kwamba ni nyeusi zaidi ndio hedhi, ile ambayo kwamba haiyambo ndio istihadha. Sasa ikiwa nyeusi na nyekundu, itakuwa nyeusi ndio hedhi. Ma kunna na'uddu as-sufrata wal-qudrata shay'an fi zamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatina Aisha anasema tulikuwa zile rangi ya manjano na vunduvundu hatuhesabu sisi ni hedhi mpaka tuione nyeusi. Na kutahirika, Sayyidatina Aisha likinena hata tara al-qasata baydha, mpaka kile chombo kinachope ndio umetahirika. Na ukitahirika na hedhi, wanawake hupitikiwa sana. Ukitahirika na hedhi ala siri, lazima uswali na dhuhuri. Lazima mwanamke akipata tahara ala siri, hata akhir lahdha, bado robo saa yuwa kuzama, lazima aswali na dhuhuri. Akitahirika dhuhuri ataswali dhuhuri peke yake. Akitahirika ishai, hata akhir lahdha ataswali na maghribi. Hii ndio sharia, mwanamke ayue zile damu za hedhi. Na hedhi ndio ifungamanao na kila kitu. Mwanamke sababu ya kuwa na hedhi ni raham, uzao umeshughulika. Ukishughulika huwa maanake uko tayari kushika mimba, ndio haifai kumgilia mwanamke wakati wa hedhi, sababu umemshughulika kwa hali mbaya na aweza kuharibu memba, aweza kutoa kijana sampuli mbalimbali, pengine kutoka ile kijana ambaye kwamba rangi nyekundu sio rangi gani, kwa sababu ya kuwababaisha ule uzao. Takawate mpaka awe tahara, kama nataka kueleza. Wayasalunaka anil mahidh, wakuuliza na yule upataji wa hedhi. Qul, nena huwa adha, ni udhia. Mwanamke humuudhi sana, na mwanamke akipata na hedhi hubadilika tabia. Ni sharuti ukiwa na mke umpelele sana wakati wa hedhi na mimba. Punguza mapresha yako wakati wa hedhi na mimba, si khiari yake, mwingine hufanyi hata haifahamu. Na ndio ikawa ni nafsi ya mwanamke. Ndio mwanamke hafai kuwa kadhi, hafai kutawala. Maana yake sasa kia kadhi siku za hedhi itakuwa hata hali yake hawezi. Siku 6 ofisi ifungwe. Mwanamke akiwa na mimba miezi 9 ofisi ifungwe. Sasa itakuwa ni kadhi gani hiyo? Mwanamke hafai kusanyika na wanaume ambao kwamba hawana dharura. Atakuwa ofisini kwake mpaka yote mashahidi wawili na wenye kushtakiana tu. Ofisi ya watu kusikiza kesi kapata madhambi. Wale kwamba hawafai kumwangalia wale. Mwanamke hafai. Lakini mwanamke kuhukumu yafaa, hafai kuwa kadhi. Umekwenda umemshtakia kama Sayyidatina Aisha, kama kina Sayyidat Sauda walikishtakiwa kitewa. Usione kwamba basi Aisha alikishtakiwa kitoa hukumu, lakini kwa si kadhi na ofisi yake. Hakuna kadhi mwanamke kabisa. Mwanamke kutawali hungia matatizo katika utawala. La yufliha qaumun wallau amrahum imraa, hawatonali saada, hawatotengekewa wakitawaliwa na mwanamke. Yo amekuwa ni kadhi, ende msikitini akaoze mwanamke. Kuna harusi, sisi tumeketi pale kwa maulidi na dua, na mwanamke hungoja ataka kuoza. Jamani, hela tuangalieni haya mambo katika akili ungia, usiangalie sharia. Sasa itakuwa ni ubaguzi. Tangu mwanzo ni ubaguzi. Mwanamke huzaa, mwanaume hazaa. Tuondosheni ubaguzi hunu kwanza, tuzaeni na sisi wanaume. Mwanamke hupata hedhi, mwanaume hapate. Mbona tuondoshe ubaguzi hunu? Mwanamke ni mwanamke, tangu hayaumbwa ni mwanamke. Kuna zile kromosomu zake X na Y za mwanamke na mwanamume, kuna X na X ziko mbalimbali, hizi zajulikana. Bini ya mwanamke, mbavu zake, damu yake, mwili wake. Mwanamke hatoke na ndevu, ile kiwa mwili wake una nguvu atoke ndevu tatu kama za jogoo zile. Basi jamani, tusiyafanyeni mambo huku kuandama hawa, hatutaka usawa mwanamke na mwanamume. Usawa haupatikani tangu alipoumbwa ni mwanamke. Katika hukuki mwanamke una haki kama mwanamume. Innama nisau shaqaiqu rijali, katika hukuki, si katika maumbile. Mwanamke ameumbwa na mwanamke na mwanamume, hukuki mwanamke una haki kama mwanamume, aweza kumiliki, aweza kununua, aweza kutoa, aweza kuzitunga siku zake, aweza kufanyisha biashara, si kufanya, kufanyisha. Kama Sayyidatuna Khadija alikifanyisha biashara na kadha kadha, aweza kuuza kwa njia ya sharia, na ule amuuziao tu aweza kuonana uso kwa uso, lakini hawezi keti dukani kahuuza na watu ngia wakizungumza naye keti mezani, yale mambo yamezidi. Na ni katika alama za kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika alama za kiyama ni mwanamke kumsaidia mumewe biashara dukani. Ukiona mambo kama hayo, ya kiyama karibu. Katika alama ya kiyama ni mwanamke na kijana kumwangamiza babao. Watamlazimisha mambo, mbona fulani imefanyiwa, mbona fulani imenunuliwa, wewe mume gani wewe, wewe baba gani? Na ule bwana ende kaitie katika madeni, atie katika mpaka azame katika madeni kwa ajili ya kuridhia nyumbani. Zamani mwanamke alikimsaidia mwanamume hata sadaka. Ule Zainab mke wa Sayyidina Abdullah bin Mas'ud alikuwa kwa Mtume, akamtuma Sayyidina Bilal, kamuulize Mtume, mtu hufaa sadaka yake kumpa mumewe? Mtume akamwambia nani auliza? Na yule akamwambia usinitae, wewe muulize tu. Lakini Mtume kamuuliza nani auliza? Akamwambia Zainab. Aye Zainab, ni Zainabu gani? Zainabu wako wengi. Akamwambia mke wa Abdullah Mas'ud. Akaambia sadaka yake akimpa mumewe hupata thawabu. Mwanamke aweza kumsaidia mumewe kampa sadaka hasa, lakini mume hawezi kumpa sadaka mke wake, ampe nafaka. Si makosa mwanamke kusaidiana na mumewe kumpa wala zaka ndio haifai kabisa.
Na mwanamke kama una mume hapewi zaka. Hapo sababu yake ni makfiyatul mu'an, ametoshelezwa. Ile thubutu mume hayulikani uko wapi, au mume ameharibikiwa kabisa, na ukimpa mume atazimiza na zile hapo ndo. Lakini kwa mke hata kama maskini namna gani, mpe mume, mwambie hizi nimekupa kusaidia wewe na mke wako. Kisha muulize mke, je, mume amekupatia kitu? Ah, kwani utole? Ule hazimtoshi yeye, talipa mimi. Hapo haidhuru, kwa sababu mwanamke ni mwanamke. Tusibabishe na watu awe kadhi awe nani. Sasa waulizeni katika maharusi ya misikitini afanye yeye mwanamke, hata kiana buibui mwanamke gani ambaye katikati kama sasa darasani tumweke mwanamke hapa, ya jamani, ni ubinadamu tena. Hii ni kwanza, kuna dharura gani mwanamke awe kadhi? Ile dharura mwanamke awe kadhi, hata tukahupigania kumeharibika kitu gani? Mwanamke alipokuwa hakuwa kadhi kwaliharibika mambo? Sasa akishika yeye ndio kutatengea. Hizi ni fikra za Kiyahudi bwana. Mayahudi wataka kututezea si Waislamu, watuharibie Qur'ani, watuharibie maofisi, wametunyang'anya mpaka huyo kadhi amekuwa ni kazi tatu tu, ni kuoza na talaka na kurithisha. Hana kazi ya nne. Kadhi hana kazi ya nne kabisa. Za nne humpa sisi, ile kuthibitisha mwezi si kazi yake katika serikali, si lazima. Waweza kuambia kadhi, mimi sitaki mwezi wako, na serikali haiwezi kuchukua hatua. Lakini sisi Waislamu kwa heshima ya kadhi na kuwapenda makadhi tumewapa ile ile kazi yao kama kadhi kamili. Si kwa hafai kadhi kufanya kazi hizo, la. Alimamu Al-Mawardi amenena yamkinika alqadha kugawanywa, huyu ni kadhi wa mwezi, huyu ni kadhi wa hududi, huyu ni kadhi wa jinaya, huyu ni kadhi wa, yawezekana. Si lazima kadhi afanye yote, lakini ile kazi apewayo ndio afanyayo. Sasa kadhi wetu wamepewa nikaha na talaka na wiratha, basi hawana kazi nyingine. Nyingine tuweza kuwapa licha kadhi waliowekwa hata wasiowekwa. Kuna masala kula tahkimi. Tahkimu waweza kumwendea mtu yoyote, bwana, tumekukubali wewe ni hakimu yetu, utuhukumie katika masala haya. Mkishakubali atakalo kuhukumu ni lazima. Ah, bwana, mimi sikubali mambo haya. Katika sharia hukubali. Madamu umekubali awe ni hakimu yako, ukubali na kesi kinyume chako. Ah, bwana, wewe mpendelea huyo. Madamu wewe nikubali mimi ni hakimu, nimekisha kupitisha haya. Hata katika nikaha makadhi wako, lakini wana sharia mpaka ufanye hili, mpaka utoe hiki, mpaka ufanye hili. Mwaweza kumweka mtu tahkimi akawaoza, lakini ambao kwamba afaao kuwa ni hakimu. Tahkimi ni mtu yule ambao leo atawekwa ni hakimu atakubaliwa, kwa sababu huwezi kufanya tahkimi fasiki, huwezi kufanya tahkimi mwanamke, huwezi kufanya tahkimi mtumwa. Hayo ni masala marefu sana, yote ni masala ya kinyumbani yo barabarani tukwate watu wazanye tende, tuangalie masala haya. Basi mwanamke aweza kufanya tahkimi, mwanamume aweza kufanya tahkimi mtu. Mwanamke una udhaifu mwingi sana. Abbas Mahmud al-Aqad, mufakiri mkubwa wa Kiislamu, alinena katika ajabu ya mwanamume na mwanamke. Mwanamume ni ahasu bil ma'qulat na mwanamke ni aqalu bil mahsusati. Mwanamume ahasu kila kitu cha kiakili, mwanamume hakisahau tena. Hapa nikazungumza maneno darasani, basi kuna mtu mwingine miaka 10 atakumbuka. Hapa nakumbuka yao, kuna watu wakumbuka maneno yanena miaka 30 na 40 hapa hapa, na atakupana tarikhi walipokuwa darasa ile siku ile na fulani huko, tangu mzee Said Muhammad mwenye nana huko na kadhaa, atakumbusha na tarikhi na atakutola tarikhi. Mwanamke ni aqalu bil mahsusati, nulelo va kanzu nyekundu, nule kofia yake hakuweka sawa sawa, hilo hatusahau mahsusati. Mwanamke si mukhtaria, hazui. Hakuna kitu chochote kilizozuliwa na mwanamke, mtu asikudanganye. Hizi tepu, hizi maspaki alozua ni mwanamume. Hakuna katika tarikhi mwanamke ndio alianza. Mwanamke humsaidia mumewe katika kuzua, lakini yeye kuzua hasa, wale mukhtariuna wote ni wanaume. Mwanamke hazui chakula. Alopika pilau mwanzo ni mwanamume, alopika biriani mwanzo ni mwanamume, alopika sambusa ambayo kila utapiga rasasi ni sijui mna habari kama hiyo kule Somalia, kila sambusa upigwa rasasi.
Basi pia alozua ni mwanamume. Kila kitu alozua ni nguo za wanawake azuao ni mwanamume, nguo za wanawake. Lakini mwanamke una itikani. Ukizua chakula sampuli sampuli, hata kipika kwa uzuri, kilike na hupenda kupika. Mwanamke hupenda unadhifu. Mwanamke hata kula rabbatul baiti ndio nana wa nyumba. Mwanamke ndio nana nyumba. Ikiwa na mwanamke, oh, utastarehe, utaona raha. Lakini mwatie mwanamume au mwanamke asafiri wiki mbili, ataona makochi yako huku, zitanda ziko huku, masufuria yako chumbani, hakuangaliliki tena. Mwanamke akianza kunungunika, mume wangu umenichokesha wewe, zitu ziko mbali mbali, hilo godoro haliatandikwa, ile nguo ya kutandika kitandani imetatiana kama nyoka. Hulaliwa na mwanamume, hulala pale pale, hata hana habari. Lakini mwanamke hakubali, kwa sababu mwanamke ni mwanamke, mwanamume ni mwanamume, mpaka tukubali kitu kama hicho. Ama kubadilisha khalqillahi, mwanamke awe mwanamume, mwanamume awe mwanamke, ni muhali. Kubwa ni hilo, una hedhi, mwanamume hana hedhi. Kubwa mwanamke una istihadha, mwanamume hana istihadha. Una nifasi, nifasi hutoka kufuatia uzazi. Mwanamke baada ya kuzaa ile damu itokayo hamkulwa nifasi, na waaqaluhu majja, tawanyiko moya pap umalizika. Mwanamke aweza kuzaa na akapata nifasi kwa dakika moja na akawa tahara na akaswali, wala hakuna aqallu muda baina nifasi na hedhi. Hakuna aqalli muda baina nifasi na hedhi. Aweza kumaliza nifasi akapata hedhi pale pale siku ile ile, lakini nifasi yenyewe ina muda, aghlabi ni siku 40, na si lazima siku 40. Na hapa ndio matatizo ya mwanamke. Mwanamke amezaa siku 40 haswali, pengine safi hakuna chochote, haswali tu, ni kwamba baada hii hakuna. Akitahirika kabisa aswali hata siku ya tatu, akiwa bado hatahirika mpaka siku 40 mpaka siku 60. Ye mwanamke sasa, tabu kubwa, wanawake hawataki kusoma na hawataki kuelezwa, usinene maneno haya. Mimi nakumbuka nilipokuwa kijana, kuna baadhi ya wazee wangu walitaka niwasomeshe Alghaya. Niliposikia masala ya hedhi, akaingia mwanamke, wewe umwambia khalati yako maneno hayo, kijana, mbona huna adabu wewe? Hiyo nakumbuka mpaka kumwambia khalati yako maneno hayo, wewe kijana huna adabu kabisa. Na mimi hapo nilikuwa kijana hata siabalighi, basi kuna mwaka katika khalati yangu na mimi nipitishe ghaya, basi nikaa namna hiyo. Fa'tazilu nisaa fil mahidhi, wafanye uzla wanawake katika, sio mwagure, wafanyeni uzla, msiwakurubieni katika hedhi. Kuwakurubia huku kuna tofauti. Mwanamke wa Kiyahudi akiwa na hedhi, hata kulala naye chumba kimoja haifai, ni najisi yeye mzima, lazima umkimbie. Sisi Waislamu hapana, mwanamke akiwa na hedhi utalala naye kitanda kimoya. Hata Sayyidatina Aisha alipoonekana na hedhi alikusanya nguo zake akaenda kalala mahala pangine. Mtume kaambia nani? Kaambia nimepata hedhi. Akaambia laysat haidhatuka biyadiki, laysat haidhatuki biyadi, hukushika mkononi kwa utanipaka hedhi kwa kule kule katika mashini yake. Wewe lala hapa tu, lala. Mayahudi wakaambia Waislamu, nyinyi mmekhalifu mila Ibrahimu, hulala mwanamke mwenye hedhi. Basi wakaa baadhi ya masahaba kama ilikuwa katika Sunan Abi Daudi mwanzo mwanzo, akamwambia Rasulullah, Mayahudi utukera, utamwambia afala nujamiahuna, tusiangilie kwa hedhi. Mtume akamwambia isna'u kulla shay'in illa nikah, fanyeni mtakalo, lakini ile nikaha yenyewe msifanye. Tezani naye mfanye hivi tena mpaka mwisho tena ile fanyani, lakini ile nikaha ya wenyewe hasa msifanyeni. Mwanamke akiwa na hedhi, mangine yote hata waweza kumgilia mwanamke fawqa al-izari yule la kitambi, lakini sio kumgilia kwa mpira. Mpira maana yake ho masala mengine ho umeitia ndani hasa, usio kwenda katia mipira. Na umepitikiwa umemgilia mwanamke katika hedhi, hedhi yaendelea, ni uzuri utoe dinari sadaka. Dinari utaangalia kima chake. Kwa sasa ni karibu ya shilingi 200 au 400 kwa tofauti ya serikali na dola. Ikiwa umemgilia katika Idbari yaondoka, utatoa nisfu dinari. Ni sunna kutoa. Fa'tazilu nisaa fil mahidhi, ndio kama fil mahidhi, pale mahala penye hedhi, sio fil haidhi. Ulale naye mwanamke, ule naye, waakiluhunna washaribuhunna wadhajiuhunna, kulani nao, kunwani nao, chakula mule pamoja, lakini msikurubie pale mahala penyewe basi. Wala takrabuhunna, tena msiwakurubie hata yatuhurna, mpaka watahirike, mpaka watahirike. Mwanamke awe tahara kabisa ndio utamgilia. Kulala naye lala, kustarehe naye starehe, hata yule kitambi fanya, bora usifanye yale ya yenyewe hasa. Na kijana akishika mimba katika hedhi, basi huona matatizo makubwa, kwa nini? Hutoka sampuli, akili sampuli, pengine ho nusu wazimu, nusu akili, basi kwa sababu utaka uikimbize wewe. Fa idha tataharna, wakiitahirisha, hata tuhurna, mpaka watahirike. Fa idha tataharna, wakiitahirisha, baada ya kutahirika hufai kumgilia mwanamke mpaka itahirishe. Kuitahirisha ni kuoga kama kaida, aisafishe. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwanamke akamwambia, ya Rasulullah, nifanye nini mimi nikimaliza hedhi? Akamwambia tatahari. Kaifa tataharu? Mtume kama tatahari. Ule mwanamke Mtume akamwambia, ndio nikueleze bwana, tatahari tatabai athara dam, ifuate ile damu hasa kwa kitambara, kwa pamba ifuate. Kisha baada yake uchukue kitambaa mumsaka chenye miski ukitie pale penye damu, maana hedhi ina harufu mbaya, lakini ikiweko ndani haisikiwi ile harufu, lakini ikitoka utasikia ile harufu. Basi utafuata utie miski pale kwa kipamba. Na mwanamke kana istihadha tumekisha kueleza, kula swala atasali. Na mwanamke kia mutahayira tumekisha kueleza, ni masala marefu. Tuwaomba wanawake wawapate wanawake wayuwao wawasomeshe hedhi kwa ina la hedhi hasa, si kwa ada wala si kwa mwezi, apate kujua mimi ni kufanya kitu gani. Mwanamke huuliza masala ya hedhi mpaka kwa kuchokesha. Wewe ukienda diani mwanza kuuliza, hata kuuliza nini? Kweli mwanamke akiwa na hedha hufaa kadhaa. Jamani, basi sharia mwanamke amewekewa hedha tu. Na zamani likipata taabu, kiwekwa chumbani, kazinyiwa taa, kafungiwa madirisha, hafai kunena na mtu. Na watu wana itikadi mwanamke akiwa na hedhi hafai kunena na mtu kabisa, ila yule maharimu zake. Kunena na yoyote weza, aweza kusomesha darasa, hafai kuonekana, si kunena. Mtu mwenye kazi yake aweza kuwa kuonana naye, kampangia, kampana mahesabu, aweza kwa namna ambayo kwamba stara. Mathala wewe hufanya na kazi na mwanamke amepatikana na hedha, weza kwenda ukampa hesabu zake, nimeuza kadhaa, nimenunua kadhaa, faida yako ni kadhaa, weza. Hizi daktari aweza kumuona kila ambapo kwamba ni lazima apaone, ambapo kwamba ni si lazima ni haramu kupaona. Mathala mwanamke una maradhi ndani ya tupu yake, daktari hafai kumuona uso wake sababu hauna ilaka, lazima apaone pale pale. Basi faidha tataharna, wakitahirisha, fatuhunna, waendeeni wale wanawake, wangilieni wanawake, min haithu amarakumullah, kwa namna ya Mwenyezi Mungu. Ni sunna mtu amgilie mke wake kwa hali ya afya kila baada ya siku 4 ngaa mara moja, ni sunna. Ama ukitomgilia hata siku zozote haina makosa, ila ukifanya ilai ukalaamini kama itakayokuya, mimi sikungilii miezi 4 pale hamkula ilai, ina sharia, hutukuliwa akapekwa kwa kadhi, akalazimisha ima amgilie au ampe talaka. Na masala tutaelezwa wakati wake. Ama ukitomgilia hata miaka miwili, shauri yako, lakini msikizane. Na mwanamke akitaka ni lazima umtimizie, na mwanamume akitaka mwanamke hata kama uko ndani ya tano, aate tano aende kafanye shughuli, wate ile mikate chomeke, anaenda. Sayyidina Abdullah bin Umar alikuwa na moto siku hiyo. Baada ya kuadhiniwa magharibi, akaambia mke wake, kwanza usiniwekee futari, kwanza nataka futari ile nyingine, maana siwezi kustahimili. Wakafuturu ile ya kwanza, kisha ndio kafuturu futari ya pili. Sasa mpaka muulize yeye. Hiyo uweza hiyo muulize yeye. Kwa sababu hiyo si makosa. Na ikiwa wanawake wane waweza kuangilia wane kwa josho moya, na ingawa si uzuri, kaenda kwa huyu, kaenda kwa huyu, kaenda kwa Mtume alizungukia wanawake wake tisia au hidashara.
Bighaslatin wahida, kisha kaenda kaoga mara moja. Jamaa akamwambia ataweza yeye wanawake hidashara? Akamwambia inna utia quwwata 40 minkum au 70 minkum. Mtume alikuwa na nguvu ya wanaume 40 70. Mtume alikuwa na nguvu daraja ya mwisho, we huwezi. Mwanamume akiwa ni hodari aweza kuingilia hawa wanawake watatu au wanne. Mwanamke aweza kuingiliwa na wanaume 90 mpaka 100 kwa mara moja, kama Cleopatra. Cleopatra alikubali kuingiliwa na wanaume 90 kwa siku moja. Alipofanya yule na asibadilike mwili wake, akamkula ilahatul hubbi, goddess of love, kwa sababu ameingiliwa na wanaume wengi. Ho Cleopatra si fakhri, ukaandika hoteli zako Cleopatra, huonesha wewe ni malaya mkubwa. Hata hoteli ukaandika Cleopatra, sinema yako andika Cleopatra, huwa umekubali yale maasia aliyofanya. Alikipendana na Antony, lakini walikuwa wafanya kazi ni wengine, mapenzi ni huku, kazi hufanywa mahala pangine. Na mwanamke una tisa hata ashari shahwa. Mwanamke matamanio yake ni makali zaidi kuliko mwanamume. Na leo mwanamke angaliondolewa haya, angalikuwa kutoa msikitini hasa. Bwana basi msikitini twende, mimi kungoja wewe. Lakini haya ndio iliyomzuilia. Yote kwa masuala yake tu hata tuzungumze. Hakuna budi. Mwanamke una matamanio makubwa sana. Ndio wanawake wakabanwa, sikuonewa, wakati nyumbani wastiri, wasiinue sauti, wasiregeze sauti, wasisalimiane na wanaume ila kwa ruhusa za waume zao. Na salama tukallama nisau illa biidhni azwaji, na amezuilia msineneni na wanawake bila ruhusa ya waume zao. Sababu kunena mwanamke una smaku maalum magnatis, ukinena naye huathirika sampuli fulani, ndio huathirika sana. Na mwanzo wa balaa ni maneno, kama lina Ahmad Shauqi Bek, nadhratun fabtisamatun fasalamun fakalamun famauidun faliqao. Mambo daraja hiyo. Kwanza nadhra utaangalia, kullu alhawadithi mabdaha min an-nadhar, balaa zote ni kupenda kuangalia sana. Ukiangalia sana na balaa zako ni nyingi. Ndio hata kaambiwa qul lilmu'minina yaghudhu min absar, wanaume pia usipende kuangalia sana. Wewe ukaenda barabarani, angalia barabara yako tu, usiangalie kipitacho. Sheitani atakubabaisha, utafanya lisilotakikana. Basi nadhratun fabtisamatu, kisha utateka naye kiteko kile ambapo kwamba kijana skuli kwa smile kile cha kiteko, basi fasalamu, je, jambo salama. Fakalamu, sasa mbona tusalimiana ndiani tu. Famauidu, mutaagana. Faliqau, mtapambana. Sababu nadhra, nadhra, tahadhari na nadhra. Ruba nadhratin zaraat shahwa. Sayyidina Umar katika khutba yake nena pengine kuangalia hulima matamania. Wa shahwati saatin awrathat huznan tawila, utafanya matamanio saa moja upate huzuni mrefu, ufedheheke, upate aibu, upigwe kwa mabakora, ufungwe jela. Kwa sababu nini? Matamanio mara moja. Na umemwona mwanamke umetamani, Mtume amekupa dawa. Kama ukimwona mwanamke ukitamani, kimbilia nyumbani. Alonacho ule na ule nyumbani unacho. Wewe uzengea nini? Na katika uzuko wa binadamu humtoa mwanamke uso mzuri, nye mzuri, kandu mzuri, lakini wakati wa kazi hazina kazi zote. Kazi ufanye kwingine, zile nye mzuri wala uso mzuri hazina maana. Ndio kwamba mtaue mwenye dini. Dini ina kazi hata kule chumbani, dini ina kazi ufanya. Lakini uso mzuri haufanyi kazi chumbani, kandu mzuri huvuliwa haswa. Pale wakati wa shughuli kandu huvuliwa haswa ikawa changoni. Lakini mpaka mzengele poda haina maana yoyote, zote zile zimewekwa ni kupumbazwa. Lakini mwanamke wewe ukiwa umetamania, na ni haramu mwanamume na mwanamke keti faragha kwa njia yote. La yakhluwanna rajulun bimra'a fa innahu la yakhlu rajulun bimra'atin illa huwa tayari. Usiketi faragha kabisa mwanamke na mwanamume. Katika hadithi nyingine, illa wakana thalithuma shaitan, watatu shaitani. Na huwezi, kuna bwana tulikizungumza hatuna neno, neno hamuna, lakini tendo munalo. Na hatari zaidi ni hiyo, hakuna kuketi faragha. Mwenyewe mume yake ameniruhusu, hiyo ndio hatari zaidi. Hadithi ya Imam Abu Daud ambaye iyyakum ad-dukhula ala nisa, msingieni mahala kwa wanawake. Sio usingie nyumbani kwa mwanamke, mahala nyumbani yote kuna chumba chako hasa na kuna baraza, varanda ya watu wote. Ikiwa mume wake amekuruhusu pale varandani, unaweza kuna naye mkamaliza, lakini kule chumbani hakuna ndia ya kuingia, na ukiingia kuna lingine. Usitudanganye ukatambia nimeingia, alikuwa kuna mazungumzo ya siri hapana. Pale pale varandani, pale pale mahala pale pashirika, mtu yote aweza kupita saa yote. Yeye utamwona mtu amekwenda safari hasa, amwate mwanamume alale nyumbani. Kisha likitokea lolote nani, mtu mwovu sana bwana, mwatia nyumba yangu umeniharibu. Ulimwatia haiharibu wewe. Wewe ulimwatia haiharibu, amefanya leo ulimwatia. Wakati mwingine huwa makosa yako upande wa mwanamke, kama kichwa cha Said Umar bin Abdullah ambao kwamba alijibisha mambo watu wakaona ajabu. Alikuwa baba asubuhi ndani ya mahadi kule, akaambia fulani amezini na binti yangu. Wapi? Kaambia pwani. Ilikuwaje? Kamlete, alikuwa amevaa nguo gani? Kamba kavaa zile zile nguo, amevaa nguo zembamba, matiti huonekana. Wapi? Kaambia pwani. Ataka afanye nini? Mwanamke mzuri kama huyo avae nguo nyembamba kama hizo, ende pwani usiku kiza, huyo barobaro afanye nini? Wewe wataka nini? Hebu nieleza mwenyewe. Kwa sababu wewe barobaro nenda kaoge janaba. Ndio adabu yake. Afanye nini sasa? Maana wakati mwingine huwa wewe umemsababisha. Shati yale mambo angalie, ilikuwa haya mambo yakatokea, alotaka ni huyo au alitakiwa ni yeye. Haya masala marefu sana, lakini haya zimekosekana, adabu zimekosekana. Ule Hindi katika wanawake wa kizamani alizini na mtumwa wake, akamwambia atazni biabdiki, ataznina biabdiki, wewe huzini na mtumwa wako? Akamwambia lazima, tulul biadi wa qurbul wisadi, mume wangu siku nyingi sinaye na hulala karibu na huyu, sasa nifanye nini? Mume wangu siku nyingi kwa safari na huyu hulala karibu nyumba moja, wataka nifanye nini? Mara nyingine maasia huyatia sisi majumbani. Lazima tuwe na haya, lazima tuwe na adabu. Basi fatuhunna, waendeeni min haythu amarakumullah, inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin. Mwenyezi Mungu kwanza apenda tawabina. Tawabina kila, hakuna kitu kikubwa kama toba. Kwa jumla toba ndio yenye kuosha madhambi. Taghsil likulli hauba, huosha madhambi hasa. Ataibu min adhambi kama la dhamba lahu. Lakini kutubia ni kitu gani? Kutubia si kunena astaghfirullah. Ule mwanamke mkubwa nena istighfaruna yahtaju ila istighfari. Tunataka tuete istighfari kwa tumeita istighfari. Ile istighfari yetu ni ya urongo. Astaghfirullah yote kwa njia gani ya? Astaghfirullah, yanakaribia kushikwa mimi. Astaghfir. Sasa takwete istighfari kwa umeita istighfar, ile istighfari yako. Istighfari kwanza ni anadam, kuyuta. Bas hili jambo ni baya, sitaki tena kufanya. La pili aliqla, kuliata. La tatu ndio hapo tena kutubia na kurejeza madhalim. Alazmu an la yauda, utie nia msitorudi, hata ukarudi huwa lile limekwisha. Hili pia ma asarra man istaghfara walau ada fi al-yawmi 70 marra, huambii umekakamia ukiata istighfari hata siku moja ukafanya mara 70, lakini pale utubiapo utubie kweli. Toba ngumu ni haki ya mtu, lazima uirejeze ndio upate toba. Na haki, kuna haki ya ardhi na mali. Ikiwa ni mali, mpaka umrejezee mali yake, umwambie bwana, ile mali niliyochukua mimi ni haya, ile haki yako nimekuchukua mimi ni haya. Wanazuoni wamekusaidia. Kama umekichukua kitu mahala paaminifu kisha umeyuta, waweza kwenda kurejeza pale pale, basi hukubaliwa. Kisha baada yake utubie bila kumwambia yule mtu. Umetukua kanzu yake, nirejezee sandukuni kanzu. Kanzu yako nirudie hii. Kuna jini ameitukua, haidhuru, lakini umemrejezea. Na sasa kuna toba ya kitu mali, lazima umpe mali yake. Kuna toba ya ardhi, cheo, lazima ukijenge cheo chake kama nalokivunda. Umemtukana hadharani, lazima uinuke hadharani uombe msamaha. Hadharani umemtukana wewe na yeye, utamwendea peke yake uombe msamaha. Umemtukana katika gazeti, lazima utie katika gazeti.
Umemtukana kwa pamfleti mpaka utoe pamfleti kama ile. Umemtukana kwenye redio, utangaze kwenye redio. Sio mambo umtukane katika msikiti ndani ya darasa kisha umwende usiku, sasa baba bwana unisamehe, nimepitikiwa, nikose kuyanena, ulie uanguke. Ni ngoma tu tezele. Na ndio watu wafanyao. Hukutukana mahala katika redio, kakutukana katika gazeti, kisha kaa nyumbani kuomba msamaha. Amekudanganya mara mbili. Gazeti kalimeenea na wengine wameweka kopi. Lazima utoe kama ile ulioenesha. Na umemzulia mtu mpaka kubali hata upige hadi al-qadhfi. Mimi bwana nimeazua haya mambo mpaka upige hadi al-qadhfi. Na kuyazua hata kama ni hakika lakini huna ithibati huwa umezua. Katika sharia leo wewe peke yako umeona mtu huzini, huwezi kunena. Hukubali kumwona wewe peke yako huzini mpaka uone watu wane. Mpaka waone watu wane, hata kama ni wawili, hata kama ni watatu, mpaka waone haya watu wane. Na ukitarifu kwa huyo mmezini naye au amezini nami, mtapiga hadi nyuta, hapigi yeye peke yake. Na yule mpaka naye aitarifu ni kweli mmefanya. Si mambo ya kunena basi tusameheane bwana, yaliyopita yamepita, hayakupita, yako pale pale. Kupita ni kuyaondosha kwa njia zake za kisharia. Bwana nimekukosea mimi, kama ni yeye mwenyewe yule akitosheka basi bwana mwambie la, namna ulinikosea uniombe msamaha. Ule mbadu alimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya msikiti alipotaka pesa, Mtume kamtukua akampeleka nyumbani, kampa kile atakacho na akamwongezea. Akamwambia je, uone yeye? Akamwambia wewe mtu mzuri sana, wewe karimu. Kwanza alitukana yeye na Bani Abdul Muttalib wote. Nyinyi Bani Abdul Muttalib tabia zenu mbaya, mkitukua deni hamulipi, mkipepa pesa. Mtume kaambia Sayyidina Umar atakumua hasa. Mtume kaambia mwate. Twende. Kaenda kampo, umetosheka, umetosheka. Hana hiki nimekuongezea. Uone, wewe mtu mzuri sana, sio una mtu mzuri kama wewe. Kamba twende msikitini. Walimtukana msikitini wewe. Nena msikizeni. Muhammad mtu mzuri, Muhammad kadhaa, Muhammad. Basi ndio kuku, ndio yote tawabina. Toba ina sharti nne, na sharti ngumu ni toba ya haki ya mtu. Na katika haki ya mtu ni kuzini na mke wa mtu. Utatubia namna gani? Utakwenda kwa bwana, mimi nimelala na mke wako, mtazidisha bughdha, utazidisha hapo Imam Ghazali amenena hii ndio shida ya toba, ni toba kuzini na mke wa mtu. Sasa nitaka kutubia, hufai kumwambia. Ukimwambia badala ya kutubia mtatia chuki, na hufai kunyamaa. Sasa ndia fupi ni kutoa sadaka na kutoa mambo ya kheri, umkusudie yule bwana. Tena Imam Ghazali kwambia laalla siku ya kiyama akiona mengi umemfanyia mema atakusamehe, lakini kumwambia ni hatari, na ukitomwambia ni hatari. Lakini ikiwa kupatikana kijana kwa sababu ya zina yako, ni lazima unene, huyu kijana si wako, ni wangu. Huyu mke wako nikimsaidia mimi, huyu kijana ni wangu mimi. Tena lile litakalokuwa hapa yatakatueleza. Na mtu akikwambia mambo umefanya au umefanyia, usikubali, sababu mtu mwingine huikusudia hasa, uko tayari yeye aazirike, lakini fulani amalizike. Yeye aazirike na fulani amalizike. Nitapa kisa kimoja tu. Wakati Sayyidina Umar al-Khattab, kuna kijana kimkula Hashim. Huyu kijana alikuwa ndio asifikao kwa salah msikitini, hakosekani katika hudhuri ya mambo ya kheri, hakosekani. Muda ghafla amekuwa binti mwanamke ametukua na suruali mkononi na suruali na manii, ambaye Sayyidina Umar, Hashim amenishika, amenifanyia mambo machafu. Kuna mushkili tena hapo? Amenishika na suruali hii ni. Sayyidina Umar akamwambia kamuiteni Hashim. Akaenda kaitwa Hashim, wewe umefanya mambo haya? Akamwambia naam, nimefanya. Kwa nini? Akamwambia basi moyo wangu umenishinda, nimefanya. Sayyidina Umar akamwambia basi apige hadi. Katokea Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kunani? Kama mambo ni haya. Akaambia kama afanya kweli haongelishtuka, akapiga mayowe. Afanya ukweli huwa mkali, kapiga na mayowe. Ule maana siku zote mrongo hubabaika, mkweli. Na hii tumesomesha psychology katika surati Yusuf. Hakuna sura katika Qur'an yenye psychology kamili kama surati Yusuf. Ndugu yake Yusuf alipokuwa ni warongo, wajao abahum ishaan yabkuna, wajao ala kamisi, wakapanga sasa kwanza huko mile babao, tena wakati wa isha, tena hulia na kandu nini, urongo no? Kumepangwa twende isha tulie tu. Yalipokuwa kweli hata hakushtuka kama inna ibnaka saraka.
Ile kweli kidhahiri kijana chako ndio aliiba, hakubabaika wala hakwenda wakalia wala hakumwendea Aisha wala dhuhuri wala mwendea tu inna ibnaka saraka wa mashahidna la maalimna. Maana katika psychology ukimwona mtu babaika sana ni kweli, ukimwona mtu hababaiki amezuliwa. Kwa sababu ile shauri yenu nitasomea albadiri nitawapiza bwana, taratibu bwana, umefanya hukufanya, umefanya tubia, hukufanya mwatie Mungu basi, kisha Mungu atakulipia. Sasa ule Hashim kama nimefanya kweli, ilikuwa yeye shetani imenishinda. Sasa Sayyidina Ali kamba hapana, sikubali kabisa, hawezekani. Ete suruali, kamba Hassan kaletea mai ya moto kuchemka, yachemkao. Kaenda nyumbani pale katoka mai ya moto kuchemka, akabetieni suruali. Ikitiwa suruali kafanya kimanda hiyo. Ambaye asimwambia simani ni kimanda, ni ule ute wa yai umepakwa. We Hashim, hele na kweli. Sayyidina Ali kamuita Faraka, kwa sani yako naambia kweli. Akamwambia huyu mwanamke anipenda na mimi nampenda, lakini mimi asia sitaki. Na kila nikipita kwenda msikitini hunishiria na kuniita na yeye mwanamke hataki maasia, lakini amesalitika na mimi. Sasa mwanamke akanambia, bwana, ukitonifanyia nitakalo nitakuaziri.
Nabii Yusuf.
Ukitonifanyia nitakalo nitakuaziri. Huu mimi kawambia afadhali niaziri duniani, akhira ni safi. Ndio nimetukua ahadi, akinena lolote nitamkubalia. Umefanya, umefanya kweli. Yalikuwa yeye ni ndio nimekubali. Lakini hukufanya kama sikufanya. Ni hii nimetukua ahadi kwa mwanamke. Wakaitwa wale wakungwi. Sijui kama watu wajua wakungwi. Wakungwi ni wale waangalie zombo za ndani kwa mwanamke. Wakaitwa wawili, wakaenda kumwambia mwanamke, mchekini huko. Kukali salama, kaambia la kuzima, hakuna matatizo. Senali kama hii ni mahaba yamewatia wazimu hawa. Njia fupi ni kuwaoza katika Baitul Mali. Kaitwa babake Hashim na babake yule binti, wakaozwa, wakaambiwa na chakula, badala ya kupigwa hadi wakastarehe. Kwa sababu hiyo na wewe kia mambo kama haya uzingatie. Kule Alhindi kulipatikana kisa kama hicho. Mwanamke una mtumishi wake, ule mtumishi hodari kwa kazi, mwanamume akaingia chumbani kusafisha. Baada ya kusafisha kamili mazo, chumba kizuri, afadhali nilale hapa. Kapata kitanda cha ule mfalme wake akalala. Alipolala mwanamke akia kama mwanamume amelala kitandani, kafikiri ni mumewe, amefinika mpaka kichwa, na yeye akalala ubavuni mwake. Na kuna wiza wiza, hakuna mwangaza. Mume akia ona mlango wazi, mwanamke na mwanamume wamelala kitandani pamoja na wamekana maguu. Ule mfalme akataka kutoa pango pia kama ngoja kamshauri waziri. Waziri kama hawa watakufanya kweli, haangalia hata mlango wazi, wangalifanya namna wakafunga na milango, hapo kuna kitu taratibu. Mtukue kia kazi amwamshe ule mtumwa. Mwangalie atakuwa akishutuka kwa namna ya kufanya utamuona, na akishutuka kwa namna ya kutofanya utamuona. Akaitwa kia kazi, kaambia kamwamshe ule mume, mke asisikie. Akaenda kamsha ule mke, la la, kama nini? Sikusudia kamwe, nimefagia muona mahali pazuri, nimelala, haya ni majaliwa. Toka toka pesi, katoka mbio. Ule mfalme akaenda akapanda kitandani akalala. Kaambia umeshapangiwa, muamshe mke wako. Kamwamsha. Mwanamke akaamka, mbona yeye umeonyesha ajabu? Kama umekuwa upanda kitanda umelala hata kuniambia kamwe. Sikwambia wewe, kisha mbona umelala? Kama mmekuona umelala, muona si una mambo gani nimekuwa kulala na wewe. Kama muona hata kuna habari kama ni majaliwa haya. Ndio Mtume akatuambia idraul hududa bishubuhati, ziondosheni zile hadi kwa matangamanio. Usimbandike mtu jambo kwa kudhania, kwa kupangika, na shetani hufanya kazi. Wayuhibbu mutatahirina, hawapenda mutatahirina. Mutatahiri yule mtu ambaye kwamba itukao asipate kosa. Masala marefu na ya nyingine nao ni mrefu. Saidi tuipitie kwa haraka, haitakuwa mrefu kama hii, lakini itakuwa ni muhimu kama hii. Ni
Kisa cha Eldoret tusikisahau.
inshallah. Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni shamba lenu. Mke ni shamba yako, uilime kwa namna utakao. Maanake mwanamke wako umgilie wewe, umee wewe, uote wewe.
Usimwate mtu mwingine mkaota tuwili. Na sasa an yaskia rajulu zar'a akhihi, mtume na hakuna jambo kubwa kama kunosha shamba ya mtu mwingine. Mumkile mke wako halali, mke fahali ameipandia kwa haramu, umenosha shamba, kijimshika mimba ya ule ya haramu ya halali. Kijana imekuwa ni mwana halali na huku ni mwana haramu. Ndio ishtadda ghadhabullahi ala imra'atin adkhalat ala qaumin waladan laysa minhum. Hakuna mtu alokasirikiwa sana Mwenyezi Mungu kama mwanamke kuingiza nyumbani kijana sio kule nyumbani. Yatali ala waratim, atulie aibu zao na arithi. Wewe mwanamke umekwenda kufanya mambo yako kwa siri, kumeshikwa mimba huko, hutaki kunena, baba maskini amezaa kijana si wake, hayuliekane kame. Sasa amekuwa maskini, baba humlisha, kimvisha, wayushrikum fil amwali, mna katika mali, ongea nyumbani, huyu ni shangazi yangu, huyu ndugu yangu, baba mmoja. Kumbe ni urongo. Madhambi yote hupata mwanamke daima. Kila kifanyambo, akimpa mkono shangazi si maharimu yake, mwanamke ana madhambi. Akiketi na ukhti yake kuzungumza si ukhti yake, hata ila ni ukhti yake baba na mama, kidogo itakuwa amezungumza naye kwa upande wa mama. Sasa na itaendelea laana kama ile maisha. Ndio kanena siri ya kijana ayuwao ni mama. Siri ya kijana ayuwao ni mwenye mansabu, imam mkubwa. Akelea mansabu, usifakhiri sana wewe na mtumi, kuna masafa marefu, kuna kosa gani lililopita katikati? Na filhali ni tahara kwa ijmai, ni mtu mkubwa, lakini kitutarabahisha sisi. Na ndio hatari kubwa sana, kijana akitiwa mahala sipake huvurujiwa nyumba mzima, nyumba mzima hawasikizane. Na Waswahili kuambia mwana haramu ukimtia tupani hutoa chanda. Lazima kila fitna ndani yake kuna mwana haramu. Tangu mwanzo wa Uislamu hao masahaba walikiongoza fitna ni wana haramu. Hao wote kina Sayyidina Hussein kuuawa ni wana haramu. Mambo hakuna jambo lilopatikana katika tarikhi ambalo kwamba la fujo ila liongozwa na mwana haramu. Na mwana haramu kuna sampuli mbili kama ni mwenye masabu. Kuna wa kukusudia na kuegema. Wa kukusudia ndio kufanya zina hasa. Wa kuegema yametokea bahati mbaya tu umelifanya lile hapo. Huyo wa kuegema Mungu humstiri. Ule kukusudia Mungu humwaziri. Hii itakayoiwe sana, wake zenu ni shamba lenu. Fatu harthakum, lendeni shamba lenu, anna shi'tum, popote mtakapo, wakati wowote. Hakuna wakati ambao hufai kuundama. Wanazuoni kwamba hakuna mai shida, lakini mambo yamekupanda, kalale na mke wako kisha ndio katayamam. Usiwate kulala na mke wako ajili kwa hakuna mai. Umekwenda safarini utatayamamu. Basi tungoje mpaka tupate mai. Madamu ataka fanya. Ndio Mtume kana wa fi budhi ahadikum sadaqa, kulala na mke wako kuna sadaka. Pale ukilala na mke wako ni sawa. Hata ma tajalahu fi imraatika, hata ukimwakiza paramandi ule mke una sadaka. Kwenda ununua paramandi au nani ukamwakiza kwa ajili avutike na yeye uvutike, ni sadaka. Ukilala naye ni sadaka. Masahaba akamwambia ayati ahaduna shahawatahu wa yakun lahu sadaka, wewe ufanye matamanio yako kisha wewe sadaka. Akamwambia fakafa law wadaha fi haram, je kama angalimgilia kwa njia haramu kana alayhi wizru amla, angalipata madhambi angalipata? Leo utamgilia kwa haramu utapata dhambi upate, ukimgilia kwa halali utapata thawabu. Kwa sababu mtu kulala na mke wake ni sunna, ni katika ibada. Na Rasul ani tabatuli, mtume mtu alizilia kati hata kumgilia mwanamke na unao matamaniwa. Sharuti kutomgilia mwanamke ni huna matamaniwa. Wala usitole dalili, basi kuna watu wengine wazazuoni hawakuoa wako. Abdul Fatah Abu Ghudda ametunga kitabu hasa al-ulama al-uzzab, wanazuoni wasoa, lakini walikuwa wao waipenda elimu kuliko mwanamke. Wakaona leo tutaoa tutamshughulisha mwanamke, na hakuna mwanamke unaivu zaidi kuliko na kitabu. Maana mtu akishika kitabu humsahau yeye mwanamke. Ni sharti wakati wa kitabu upange na wakati wake mwanamke umpangie. Mwanamume mwanamke unaivu sana na kitabu. Unaivu ndio uniharibia mambo yao.
Sasa wale huwa hawataki, wameshughulika na ilmu, wameshughulika na ibada, wameshughulika basi ile wana afadhali sisi tusioe. Hata yule mmoja alipoulizwa Al-Harith al-Muhasibi, mbona hukuoa na kuoa ni sunna? Akaambia nimeata sunna kufanya faradhi. Faradhi ni kama kuitengeza nafsi yangu ni faradhi, kuoa ni sunna. Si wewe mr kuoa kama Imam Nawawi. Kama Imam Nawawi toto zote hupita wewe. Imam Nawawi yani kila kitoto ni wewe, kula mwanamke balaa ni wewe. Usidanganye watu, upata madhambi mara mbili hapo. Upata madhambi ya mambo yako fanyao, upata madhambi umeisingizia daraja usiokuwa nayo. Wale walikuwa hawaoni kamwe wanawake, wala hawashughuliki na wao, ni hasur. Hasur ni kwa aweza kufanya, lakini mwanamke hamshughulishi kabisa. Wewe wanawake huangalia wote, umeweka kiti barazani, barabarani, hasa apitao umwangalie. Kisha ti Imam Nawawi, Imam Nawawi, usidanganye watu bwana kwa hisani yako. Basi ndio mwanamke ni hatari kubwa, lazima umtimizie haki yake, na miongoni mwa haki yake ni kuzungumza naye kwa uzuri. Bali katika sharia, mwanamke umelala naye, wafanye ile shughuli, hufai kufanya haraka ukamaliza yeye hayamaliza, utapata madhambi. Fanya taratibu mpaka yeye amalize. Mbona maliza pale, amefungua macho tena, amekuangalia na furaha huteka, mwambia shughuli imemalizika. Mtume ana usimgilie mke wako kama kuingilia na punda na ng'ombe. Kusha mwenda zenu. Mambo yataka starehe. Oh, ndio Mtume kama tulaibuha wa tulaibuka watamasuha watamasuka wataadhuha, uteze naye umsonde umuume mpaka yale mambo yamalizike. Ile mwisho tena ndio ila hadrati nabii basi. Basi fatu harthakum, wendeni wake zenu, annashitum, namna utakao, waqaddimu lianfusikum, na namna utakayo, sikumgilia ndia nyingine, walakina sumamata wahida, tundu ni moya, kuna tundu mbili pale, moya yuate, moya itumie. Pale patokapo makulima ndio upangilie, pale pasitoka makulima paate. Basi mwanamke una mahala pamoja hutoka makulima, katoka kijana, mahala pa pili hapatoki chochote, usi pawate. Ndio harthakum annashitum. Na hakuna sharia tu kwamba mwanamke aweza kuingiliwa kwa njia nyingine. Wakati hadithi Abdullah bin Umar alinena kwa upande wa nyuma, si kwa tundu ya nyuma. Kwa upande wa nyuma, waweza kumlia kwa upande wa nyuma, kwa kusimama, kwa kuketi, kwenye kochi, kwa yote, lakini walakina sumamata mahala pale pale pamoja. Ama ile starehe fanya utakayo, mkitaka kufukuzana mbio mpaka choni mpaka wapi, yote fanya, hukuzuiliwa katika sharia, lakini mahala pale pale ambapo kwamba penye makulima pale pale pameapo pale. Unaonekana kuna mkalasinga aliketi sehemu za bara na mke wake mkalasinga kazaa kijana mweusi. Ilikuwa iye kazaa kijana mweusi, akaenda kushtaki, kaambia kwa wakili, kama sio kwa wakili, akaambia jaji, wewe na meza kunde na mia nini kunde, natia muhogo na mia nini, mimi natia singi, anatoka mtu mwingine, mimi natia singi, yeye ametoka. Hakuwekelea kabisa. Lakini si dalili ya kwa kijana amekhalifiana rangi ni mwana haramu. Kisa kilichopatikana Amu nyuma ya miaka 100 kwa yakinan, kwa watu watukufu. Alikuwa bwana mmoja kutoka Arabuni, mweupe mzuri maridadi, akaoa pale Amu, nyumba tukufu ijulikanayo. Ule bwana mweupe, nyumba ile watu wake weupe wote, kaza kijana mweusi, na baba amesha kuondoka. Sasa watu wa nyumba kwa nyumba yao tukufu wakawa na dhiki wote, hawali hawalali, huyu binti yetu ametutia aibu. Ile binti kamba sikufanya kosa, kamba umefanya, hakuwekelea upande ule, hakuwekelea upande wetu, huyo toka wapi? Ule binti maskini wakawa wamemkata, hawana furaha naye, lakini kufukuza ule bwana naye kachelewa mpaka miaka 3. Zamani tukisafiri ukichelewa, baada ya miaka 3 4 ule mume akaya. Sasa imeitwa salamu kwa nitakuya, nyumba mzima iliingia huzuni. Kama kula ametoa salamu amekufa, kwa sababu atakutoa ziri nyumba mzima, tutafanywa liani hapa, tutafanya nini? Basi ule mume akishuka kwa lutfu ya Mwenyezi Mungu, akisikila mlangoni akamwona ule kijana huteza pale.
Ule mume alimtukua kijana akaingia naye mpaka ndani. Mbona umekiona kama huyu ni kijana changu huyu? Ah, ilikuwa yeye mweupe huyu mweusi. Akaambia mamake babu yangu alikuwa rangi hini hini na sura hizi hizi.
العرق الشاس.
Fa inal irqa dasas. Mshipa upija mbali sana. Mshipa upija mbali sana. Ndio utaona ndugu baba mmoja mama mmoja. Na wote ni wanazuoni lakini tabia zao mbali mbali. Kwa sababu nini? Kila mmoja piga na kishipa chake. Huyu cha mjomba, huyu cha mjomba wa baba, huyu cha mjomba wa mama, huyu ndio sababu. Ndio ukaona usiwatukane labda hasa wana haramu hawa, mbona hawafanani? La, fa inal irqa dasas. Mtu piga Sayyidina Muhammad hakufanana yote, alifanana na Ibrahimu. Ni wapi na Ibrahim? Hakufanana na Abdullahi, hakufanana na Abdul Muttalib, hakufanana na Hashim. Akaenda kufanana na nani? Nabii Ibrahim. Hata yule mwali niuliza na mpenda kuinena swala kama hiyo. Ikiwa masharifu wamezalikana na mtume, mbona masharifu wengine tabia zao mbaya, mwendo wao mbaya? Kaambia jawabu ni finali qad sasa. Sharifu wamezalikana na mtume ndia moja au mbili, lakini kando kando kuna ndia ngapi? Mamake mamake, mamake babu yake, mamake babu yake, mamake mamake babu. Hele hesabu kuna sasa ule sharifu akishika tabia mbaya ni finali qad sasu, akishika tabia mzuri amefuata ile laini moja kwa moja. Kiwa sharifu ameshika tabia mzuri, mwema na akhlaki na tabia kama wale tuonao, tuwasikia mashehe zetu na wale wamepita barabara. Wale shika huku wamekwenda kunoshea huku, kunoshea huku, ndio utamwona. Na akishika kote kuwili amepiga kote kuwili, huku akutaka na huku kuzuri akutaka na huku kuovu asili. Ndio pale kaambia takhayaru litufikum, ukitaka kwenda kuoa utaua. Usiende kuiolea tu, mwida kijana kashika tabia za kule akaharibu tabia za kwenu. Ndio finali ilqa dasa. Si maana mwanamke akiolewa, mwanaume akiolewa akioa mahali pabaya, kijana mbaya, au akiolewa kabila nyingine, la, pengine kijana akitanganya damu mbili huwa mzuri zaidi. Kama Imam Ali Zain al-Abidin alipotanganya damu mzuri kwa ijmaa, alikuwa ndiye Sayyidu Ahlul Bait wakati wake, kwa sababu ametanganya damu mbili. Ismaili tabia yake ilikuwa ni mzuri, ametanganya damu mbili, lakini pengine kishipa. Sasa hatari ni kishipa kimepiga wapi? Basi fatu harthakum, wendeni makulima yenu, anashitu, njia mtakayo, mahala mtakapo, lakini msitumie ila pale pahala. Mal'unu man atamratahu fi duburi, amelaaniwa mwenye kumgilia mke wake, asi mke wangu katika tupu yake ya nyuma. La, hii haifai kabisa. Wewe angalia mahala pako pale. Waqaddimu li anfusikum, tanguliza kwa ajili ya nafsi zenu. Wengine kwamba hapa ni ishara utumie mbee katika nafsi zenu. Wattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, kumcha kila maneno muhimu ambaye wattaqullah. Qur'ani kile kia maneno muhimu ambaye nini? Wattaqullah. Na kitu kikubwa, waalamu annakum mulaqu, kwa nini mtakutana na Mwenyezi Mungu. Ulifanyalo chumbani, ulifanyalo nde, mwisho mimi nitamuona Mwenyezi Mungu ataniuliza, nitawaambia namna gani Mwenyezi Mungu, kukutana na Mwenyezi Mungu. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan. Ukitaka kukutana na Mwenyezi Mungu, eka namna ya kuonana na Mwenyezi Mungu. Leo umepata kwenda kukutana na rais, kweli utapiga zile nguo zako shantera shantera, uende kumuona rais, utakwenda utaitengeza, tena uende na utukue na watu wa kufuata, onekane mtu mkubwa, kwa sababu uende kuonana na nani? Na rais. Wewe kuona na Mwenyezi Mungu, basi nyumba yako tengeza, mambo yako tengeza. Wabashiril mu'minina, wape bishara mu'minina. Hapa pia kuna masala marefu, lakini kwa kutunga wakati na kwa sababu sisi tuna darasa tena nyingine. Kwa bahati nzuri leo ni Jumapili, na Jumapili ndio tulijaliwa kwa tuitumie Jumapili, na Jumapili si yetu, yetu ni Juma. Annasu lana tabaun, watu tufuata sisi. Tumekhalifiana kwanza, tukapea sisi Juma. Tukimaliza sisi shughuli ya Juma, ndio Mayahudi hufanya Jumamosi. Tukimaliza wao hufanya Wakristo, kwa sababu Mayahudi Wakristo. Tena Wakristo hawana ile Jumapili, wamedanganyika. Jumapili kwa Sabato, Sabato ni Sabti, Sabti ni Jumamosi. Maskini hawajui hata huifanyia tu. Na sisi Waislamu leo tumekuwa mpaka siku za Juma hatuna nafasi hata saa moja bwana. Tutaradhieni bwana. Na hakuna kitu muhimu kama kutaradhilia. Kuna mui katika Uganda mkule Aringa, ni eneo kubwa sana. Pale hakuna Uislamu kabisa.
Kwa haraka ya mzee zamani mwaka 1901 walipokuwa jeshi ya Sudani kuja Naivasha, maana Sudani kwa na mawazo Naivasha ndio mpaka wao. Na tukielewa kuwa Kenya imeundwa nzipande pande. Hakuna kitu kabla ya miaka 110 kiamkuliwacho Kenya. Shatuelewe, hakuna kitu kabisa kiamkuliwacho Kenya. Kimekatwa kipande pwani, kipande Jamnubi, kipande Shima, kumeundwa undwa. Kenya ni mlima huko na nyuki ndio mkulu wa mlima wa Kenya, pale ndipo Kenya. Mngereza kwa siasa zake akaunda jimbo kaliita nini? Kenya. Kaunda unda kaunda unda mpaka ikawa Kenya, katuka sukari, katukua maziwa, katuka mpaka pale kana sambusa au cha sambusa sio kuna sana, sio kupiga risasi. Basi sasa hakuna kitu kama hicho. Tukizungumza nini? Aringa. Aringa ni mahala pako sehemu za Arua, wakasilimu hapo. Bilali Azabo alitekwa na Masudani, na yeye kwalizuiliwa kusitoke mtu, yeye maskini kijana kibarobaro akatoka, wakimuona wakamshika, lakini hawakumpiga. Wakakaa naye kwa uzuri, wakatangamana naye kwa uzuri na wakafanya muamala wa Kiislamu. Ule kijana akaathirika, akasilimu. Aliposilimu, alipokuwa kwao, kahueleza watu tabia za Waislamu, hana aya hana hadithi, kwa tabia za Waislamu, na wakaanza kusilimu watu Aringa. Na Bilal Azabu babu yake yule mwanafunzi wetu Muzamil Nasir, tomuiwa sana huyo, ni babu yake hasa. Wakasilimu, si huyo. Wakaanza kusilimu. Sasa baada ya mwaka 1330 kizungu, wakatoka watu kutoka Arua, wakasikia Habib Saleh. Wakakaa Habib Saleh, tumesikia habari zako, tukutaka wewe utembee kwetu. Habib Saleh kama Salihu hendi mahala, lakini kuna muyukua wangu awezao nitawetea. Ndio kama Sharif Said ni kazi yako kwenda. Ndio mwanzo hapo mzee akenda. Alipokwenda kule Jahu bwana akamfuatia, akamwambia bwana, mimi nasilimisha watu na sina elimu. Mzee ndio akaanza kusilimisha kwake elimu, wakasilimu wakasilimu na harakati zikaendelea. Sasa watu wa Aringa ni 500,000 wale sukani wa Aringa, 400,000 ni Waislamu, 100,000 ndio baadhi hawamalizika na wamalizika. Watu kama hawa kwa Uislamu wao ni wa kweli, wameambia serikali, sisi hatutaki kutezewa, ni lazima maskuli, mahospitali, maofisi yafungwe Juma, kwa sababu Aringa ndio mahala peke yake Juma. Ukaenda siku ya Juma hakuna ofisi yote, hakuna hospitali yote, hakuna zile administration zote, hakuna jambo lolote. Juma watu wote ni kuangalia ibada. Jumamosi na Jumapili waendelea, wameshika kwa lazima na serikali ni watu 400,000 katika 100,000. Hatosikitwa 100,000, hatosikitwa 400,000, kwa sababu Aringa ndio mahala pa ajabu katika kwetu. Pafungwao madrasa Juma, maskuli Juma, mahospitali Juma, maofisi Juma, hakuna na mahasi ngano pako, na ni mahala ukenda kuswalia dhuhuri yake hushinda Juma yetu. Adhuhuri watu wakiswali, ukaenda kwa msikiti na mnoloya, Juma ya mahala pote Mombasa haisikilii nusu hiyo. Lakini maskini hawana ilmu, hawana kuelewa, hawana. Na hii mambo yatupa ni war wadiridha. Mzee alipokwenda Sheikh Saidi mwaka 51 kizungu, alikuwa wa kizungu alikuwa hakuna yoyote Muislamu. Wako Waislamu wale wakuwa kufanya biashara kina Haji Khamisi kina nini. Kwa bahati akapambana na Haji Khamisi kule, na yeye hakusudia kwenda, ni gari ilikuwa lazima ipitie kule, akalala pale. Haji Khamisi, kuna Waislamu wangapi hapa? Kaambia Waislamu sisi tulikuwa kwa Waarabu, Wahindi, Wabulushi, wenyeji. Kaambia wenyeji hawataki dini. Hawataki dini. Kaambia nyinyi hamtaki hapa au ni wao hawataki? Akaambia ni wao hawataki. Akaambia nifungulia mlango wa duka nitawasilimisha. Chombo cha kusilimishia nini? Mlango wa duka. Kaenda kununua mali, akia mtu akia humpa bure, akinunua kimoyo humpa ziwili, akinunua sukari humpa mayani. Wale wakampenda wao. Ah, huyu Sharifu sampuli gani? Kaambia mbona ufanye? Kaambia dini yangu. Kaambia sisi tunaona aibu kuingia katika dini yako, lakini watoto wetu tutakuletea waingie katika dini yenu. Mzee akakubali, kaitoa watoto 12, mwa babake huyo hapa katika watoto 12 wakaanza Kuketi nao na mzee keti nao kiurafiki, kindugu, akila nao. Wale wakaenda kwa baba zao, ule sharifu hula na sisi pamoja. Kamba hilo halipatikani. Waarabu, Wahindi, Wabulushi tabia zao hawali na sisi. Wakaya kumwangalia, kamba mbona hivi, kamba dini yetu. Basi wakaanza kumiminika, wakamiminika, wakamiminika. Sasa wakaribia 100,000. Hii ndio tarikhi fupi. Hatuzuii watu wanaofanya kazi kwa njia za uslub salima, hazina matatizo. Yeye Uislamu wetu wavundwa kama tuelewao. Hapa nimependa kueleza kitu matatizo tulio sisi, misikiti yetu hunyang'anywa na hawa tuwaita mawahabi. Na tukiita mawahabi hatuwatukani, wenyewe hawataki tu na hili, lakini mawahabi ndio tarikhi. Mashafii na mawahabi na Jafari ni maina yote, na Ibadhi ni maina, ni watu hawa walikuweko. Kuna mtu kemkula Ibadhi, Abdullah bin Ibadhi, kemkula Jafari, kemkula Shafi, kemkula Ahmad bin Hanbali, ule hamkula Hanbali, ule Shafi, ule Maliki si matusi, na ule hamkula Wahabi si matusi. Lakini aliweka dini ni Muhammad bin Abdul Wahhab, si Abdul Wahhab mwenyewe. Akambona serikali aliweka ni Muhammad bin Saud, mkuu wa Saudia, msimkuu wa Mamlakatul Muhammadia. Ile serikali yenu mngalikuwa nini? Al-Mamlakatul Muhammadia. Basi Wahabi khita yao waliopanga ni kutunyang'anya misikiti. Na sisi Ahli Sunna wal Jamaa, watu wa tarika, ni kuwapa wao misikiti kutunyang'anya. Huu msikiti wa Mahuru umejengwa na watu safi. Kesho atakuwa ataswalisha siku tatu, utakuwa ni msikiti ni wao. Kama Mayahudi katika Talmudi wanena, kullu ardhin wati'atha aqdamukum fahiya lakum. Myahudi kikanyaga mahala huwa mpake. Wao wakiingia msikiti wetu huwezi kuwa miliki yao, hata kama hawakujenga wala hawajui tarikhi. Hayo ni mambo wazi. Mpaka sasa tuna misikiti karibu 40 mikubwa mikubwa tumenyang'anywa. Tena misikiti yetu ya kita, na katika ajabu kula msikiti wa Jamia mahala Nairobi Jamia, Nakuru Jamia, Embu Jamia, Nyeri Jamia, Kisumu Jamia, ukienda Kampala Jamia, kula mahali uendapo misikiti tumenyang'anywa. Na tukinyang'anywa huwa si hatufai tena kuingia katika ajabu. Na mambo yako ni wake. Sasa watu wetu wameamka, baadhi ndugu zetu wa Eldoret walifanya mjadala na mjadala ukafaulu. Sasa wataka msikiti wao. Hivi yeye wako ndani ya kesi kutaka msikiti urejee kwa wenyewe. Ndio tuombeni Mungu misikiti yetu irejee kwetu wenyewe. Misikiti yao na wajenge wafanya takalo. Madamu Kenya kuna uhuru wa dini, mabaniani hujenga, Makatoliki hujenga, Maprotestanti na wajenge msikiti. Lakini hii ni yetu, kwani hatuwatii? Mlango wa Papa umekuwa si wetu, si msikiti gani umekuwa si wetu? Kila msikiti tumekuwa nyang'anywa. Hiyo mlango wa Papa tumenyang'anywa, tukifanya mpango kwenda kuokoa watu wote ukimbia hawapiti. Wao ndio wengi. Kweli wao ni wengi Mombasa? Hata si ushiri meshari. Sisi ni wengi sana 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 bwana. Leo tukaenda mahala popote hawatupati hata ushri meshari. Lakini sisi tuna mambo mawili. Si kitu, hata tatosha. Mungu huko. Sisi tuna hiyo Mungu, lakini Mungu huko katika mambo ya dini, katika pesa hakuna Mungu huko. Kotini hakuna Mungu huko. Mtukula lakini zako mbili kita Mungu huko hakuna. Kwa nini hatufanyi namna misikiti yetu tukaipata wenyewe? Basi hatuna haja yao sisi, wala hatuangilia yetu. Kila mahala kuna msikiti tumenyang'anywa. Mamburui kuna msikiti tumenyang'anywa, Malindi kuna msikiti tumenyang'anywa, Kilifi kuna msikiti tumenyang'anywa. Ukihesabu namna hiyo wewe, kila msikiti tumenyang'anywa. Kisha tutanyang'anywa na nguo zetu mwilini. Basi watu wa Eldoret, ndugu yetu Mudrik ametasimu, tumuombeni, wako ndani ya kesi ili msikiti wetu urudi. Alhamdulillah, nilipokwenda Eldoret nimekwenda miaka 20 mfululizo. Waliposhika wao nimekwenda kabla huna ruhusa kufanya darasa. Wewe ukifanya darasa hutia fitna. Hata mimi nikifanya darasa hutia fitna. Na alhamdulillah katika tarikhi yangu hakuna mtu anaweza kuthibitisha nyute mahala gani nilikwenda nikafanya darasa kuingia fitna watu wakapigana. Mtu anaambia mahala gani? Hata nikafanyia fujo mimi katika darasa sitii fitna, siambii watu wapigeni, na filhali mimi huwa nina nguvu pale. Haya jamani, watandikeni hao, watatandikwa hawatanduki tena maisha yao. Lakini si ajaliwa kufanya, mwambie jamani wateni, wamemaliza hamumu yao na darasa zetu tukaenda ndio tufanyao. Hati nitatia fitna. Mwenyezi Mungu amenilipa sasa Eldoret na misikiti 6 naweza kuiongoza mbali mbali. Tunajenga markazi kubwa katika magharibi ya Kenya, isaidiwa na ndugu yetu Al-Habib Atas bin Hafidh bin Salim.
Sasa na huu msikiti wetu atakaurudi, na tutengeze chama maalumu, Lujnatu Himayatil Masajid. Kila msikiti wetu turejeze, kila madrasa yetu turejeze. Lakini tuko wapi jamani? Aina antum, mko wapi? Hii msikiti huu tutanyang'anywa, msikiti wa Mwanahuru tutanyang'anywa. Atakuwa ataswalisha hapa, kwanza ataswalisha kwa bismillah, mwida bismillah itatoka ndani ya msahafu. Maana bismillah mwida itakuwa hamuna bismillah, alhamdulillah rabbil bismillah imo ndani ya msahafu ilitoka iye. Basi tuombeni Mungu inshallah kwa baraka ya Ramadhani misikiti yetu irudi, madrasa zetu zirudi, balaa zao Mungu arejezao wenyewe, na sisi tuishi kwa salama salimini, na mambo yao fanyao na stimbi zao, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, wao wafanye stimbi na Mwenyezi Mungu atafanya stimbi. Tusinyang'anyeni, tusiregeeni, tuandikisheni. Na kitu cha kubakisha misikiti ni trustees au sia, tuwatengezeni wale wafaao, tutengeze na katiba, na inshallah taala tutatengeza katiba hasa msikiti yetu iende namna hii. Mtu akiambia bwana hii karatasi fuata hili, kazenge mahali pangine uswali basi. Saida tusomeni wal asri ila falaq. Mungu atuokolee misikiti yetu, Mungu atuokolee madrasa zetu, Mungu atuokolee na balaa zote, na wao naendelee na ngoma zao watezi watakazo, shauri yao. Na msikiti yetu tufanye namna tutakao, wala mtu asitungilie bwana usifanye hili, kafanye utakapo wewe, kaangalie mahali utakapo ufanye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraysh ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad.
ولا حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد ونستعين. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
Anisa, inshallah tutakutana baada ya asri Masjid Anisa katika darasa kongwe katika mtaa mkongwe.
Mtume alisema waweza ukala daku kabla kiraa cha aya 50 kabla swala, na kuna hadithi nyingine Mtume akasema waweza kula daku akaenda kuswali. Je, naweza kuzifuata hizo hadithi?
Hadithi ilikuwepo, aliulizwa baina ya daku na alfajiri, akaambia ni kadiri ya kusoma qiraa aya 50 murattala, za kusoma taratibu, uchache ni tartili. Kwa ufupi ni usome tangu Surat al-Baqara mpaka usikile wa idh qultu ya Musa lan nu'mina laka, usome kwa taratibu, kwa tajwidi. Wanazuoni wamekisia ni robo saa baina alfajiri. Ama zile hadithi nyingine za kwa maanake alfajiri, adhani alfajiri ndio adhani ya zile hakuna. Pale kuna hadithi za kuonyesha umeghafilika, sio robo saa, baada ya dakika 10 umekula, utasamehewa na utapata madhambi kwa umekula wakati ule, lakini somo yako ni sawa sawa, lakini sio alfajiri. Tukifuata hizo, kuna hadithi za wengine hukwambia basi daku ni kabla tuluu shamsi, pia tutafuata. Na sasa kumezuka mpango ya masala marefu sana nitakuzungumza. Daku ni kabla alfajiri kwa robo saa, daku ni kabla tuluu shamsi kwa saa 1:30. Wewe angalia jua likitoka urejeze nyuma saa 1:30, ndio mwisho wa daku.
Saa 1:15 wazile alfajiri, saa 1:05, sio haja saa maanake umetoka fatwa kule Nakuru, hakufai kuangalia timetable haya, maanake haya na amezingatiwa. Na filhali hizi ni ilmu za itkani za hakika na kupeleleza methodology almanaka watu mpeleleza na ni kitu kwa yakini. Mtume kubali jogoo mujarab wanazuoni kwa itakuwa elimu ya yakini, kwa sababu haya majadwala waliotengeza ni watu, akikosea ni elimu yake chache, lakini si kwa majadwala yamekosea, kwa sababu kabla alfajiri kwa saa 1:30 ndio mwisho wa daku, kabla alfajiri kwa saa 1:15 ni adhana alfajiri, kisha baada ya dakika 10 uswali. Kwa sababu na na
Swala hapa, swala langu ni kuhusu hawa baadhi ya mashehe ambao umewataja kwamba wao walikuwa hawapendi kuoa ili kujinasibisha sana na ya ibada. Kuoa ni kukamilisha dini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia. Alafu na baadhi ya mashehe wetu au ulama wetu utaona wengi wameoa wake wengi, si aghlabu kupata mwanachuoni mke mmoja. Utasikia baadhi ya wanavyuoni wetu kwamba wanawake wengi, moja, mbili, tatu mpaka nne. Suala langu haliji kwa upande wa mashehe, laja upande wa mwanamke ambaye hataki kuolewa na ana sifa zote za uke, akasema mimi sitaki kuoa, kuolewa kwa sababu mambo hayo mimi siyapendi, nataka niwe mwanamke msafi. Je, hukumu yake? Na wengine huwataja mpaka kama mama Nabii Allah Isa, nasema yeye ni mwanamke mtukufu ambaye katika Qur'an hakuna mwanamke ambaye ametaja isipokuwa yeye, kwa sababu hakulalwa, hakuolewa. Kwa hivyo kuna baadhi ya wanawake ambao wana sifa zote nzuri za uke, lakini wasema wao hawataki kuolewa kabisa. Je, hukumu ya mwanamke namna hiyo ni hukumu gani? Hukumiwe vipi?
Ikiwa hataki kuolewa atakushughulika na ibada tu, na mwenyewe moyo wake hautaki. Wako wamepatikana wanawake kama hao wema, walikataa kuolewa kwa sababu ya kushughulika na ibada. Ikiwa hataki kuolewa na una mipango mingine, pale ni madhambi yule madhambi. Na ikiwa hataki kuolewa kwa sababu ya kucha haki pia, mimi siwezi kutunga haki za mume na siwezi kutunga haki mbili za mume na kuolewa, inawezekana. Sasa ile angalia yule mwanamke amenena kwa ajili ya nini? Ikiwa amenena kwa ajili kwa mimi sitakuolewa, mambo hayo siyataki, si mazuri, pale makosa, sababu amefanya bora kuliko yeye. Na leo hayakufanywa hayo hatungalipatikana sisi. Lakini ikiwa hataki kuolewa mwenyewe atakushughulika na ibada, pale inawezekana. Na alhamdulillah.
Katika darsa zimezungumziwa mwanamke akiwa katika hedhi kwaruhusiwa kumwingilia juu ya kitambi. Hichi kitambi ni kitambi hicho alicho nacho mwanadamu ama ni kitambi kile cha kuvaa?
Ni kitabu cha kile cha kuvaa nguo yoyote, hata kama ni leso, sio lazima kitabu, hata kama ni filana. Na na
Swali langu kuhusu habari ya Sunni na Shia. Leo wamekuja watu kutoka nje, mababu zetu zote walikuwa masuni,
Sauti sauti, maashara alhadirin.
mababu jaddi zetu zote alikuwa Sunni. Leo nusu ya karibu Lamu, karibu watu wote nusu ya Lamu ni Shia, mpaka misikiti wa Safa leo imekuwa ya Shia. Sasa wakati wa Mtume ilikuweko kuna kitu kiitwa Shia na Sunni. Wakati wa Mtume ilikuwa kuna Sunni tu, Ahlus Sunni ni imepanda kwa Mtume wetu. Hii mambo ya leo imegeuka, ndugu zetu, mababu zetu, mashehe wetu wengi wamegeuka Sunni, yapi wamegeuka Shia, yapi mambo haya?
Hayo ni tofauti ya madhhabi. Sunni na Shia zilitokana wakati walikhalifiana katika siasa. Waislamu ni wamoya, walipokhalifiana wengine wakawa wameelewana, wengine hawakuelewana. Na Sunni walifanya kazi, wazee wetu wote wakawa ni Sunni. Wazee wetu waliporejea na Shia walifanya kazi, wamekuwa watu ni Shia. Na Shia ni za zingi, kuna mashia wa kufadhilisha, kuna mashia wa kutukana, kuna mashia wa kukufurisha. Hawakufurisha hawakubaliki kabisa. Sasa makosa sisi Ahli Sunna, tusomeni Ahli Sunna tupate kujua msimamo wetu na Uislamu. Na wao wale wakifanya kazi na sisi tufanye kazi kama wao, kilitoka kirudi, kilirudi kitoke, hii hakuna tabu. Sasa tukiwa sisi tutazungumza madarasani na sisi wenyewe enda kupokea mapesa tukapokea vitabu, itakuwa ni kuzungumza na huku kufanya lingine. Makosa alghalat fieni, kosa liko wapi? Hapo ndio tunarekebisha ile kosa. Swala mwisho.
Swala la mwisho.
Shekhe, hili la mwisho
Huko
Naam.
Uliza bwana.
Kuhusu masala
Muhla muhla.
ya kafara, nataka kumwingilia mke wangu. Sasa nikaogopa ili kutoa kafara, nitaka kuchezea sheria ili kwanza ninywe maji niharibu somo, kisha ndo nimwingilie mke wangu.
Hapo umefahamu swali lako. Wewe unataka kumwingilia mke wako Ramadhani, ukaona ndio ufanye madhambi mawili, kwanza ule kisha mwingilie mke wako. Itakuwa mfanya madhambi mawili. Man taajjala bi shay'in qabla awanihi uqiba bihirmani, utapata madhambi ya kula, utapata madhambi ya kumwingilia. Na ukiwa umefanya kwa sababu hiyo, utakuwa lazima utoe kafara. Ile ni kitabia, uko na safari, umeona mke wako atakumwingilia. Haya, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Swala ya mwisho hiyo.
Swala mwisho tuna darasa nyingine na mahala tutakwenda. Uliza.
Sema shehe, sema kuteza na ahli yako sunna.
Naam.
Je, ukiwa waona wateza naye uko na madhii ikawa huna nguvu tena, waweza kumwambia hivi hivi bila kuteza naye?
Haya swala kama hili. So hiyo angalia mwenyewe. Madhi hayaharibu ume, bali madhi ni alama ume. Sayyidina Ali alikuwa na madhi mengi sana mpaka hata kukuja kumuuliza Mtume kamtuma Miqdadi. Na alikuwa hakuna mume kama Sayyidina Ali, alikuwa na wake wanne, alikuwa na zia kazi, amezaziana karibu 36. Madhi hayaharibu ume, madhi najisi, utayaosha yatoke yasitoke. Na ikiwa mwenyewe muone utakuharibia kazi yako, fanya haraka. Basi. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.